Tunaanza kwa taarifa kuhusiana na zoezi la utoaji paspoti katika idara ya uhamiaji ambapo inaanza huku maelfu ya pasi hizi zikitolewa kwa Wakenya siku chache tu baada ya Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kutangaza kuwa msongamano wa stakabadhi hizi uliokuwepo umekamilika. Aidha, paspoti hizo zinatolewa katika kaunti mbalimbali. Tuungane na mwanahabari wetu kwa mengi zaidi. Crispin Otieno yuko katika kaunti ya Kisii, anafuatilia shughuli hiyo ya utoaji wa paspoti. Crispin, vipi hali kwa upande wako?
Naam, Nimrod, tayari tumefika katika makao ya kutoa pasipoti katika kaunti hii ya Kisii ambapo kuanzia mwendo wa saa 1 asubuhi kulikuwa na msongamano katika eneo hili, na picha hizi unavyotizama hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la kutoa pasipoti kaunti ya Kisii. Wale ambao wamekuwa wakitafuta pasipoti zao kwa miezi kadhaa wamefika hapa ili kuweza kujua hali. Tumekuwa tukiona mkutano huo ukifanywa na wale wakuu wa idara hiyo kaunti ya Kisii wakiongozwa naye Daktari Thomas Opon. Nataka tu kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamekuwa wakitafuta pasipoti eneo hili, watuambie tu mpaka sasa wameambiwa itakuwaje kuanzia siku hii ya leo baada ya Waziri Kindiki kusema kwamba watu wafike katika maeneo mbalimbali nchini ili kupewa stakabadhi hizo muhimu.
Yes. Kwa majina naitwa Dominic Ogato kutoka hapa Kisii. Tuna furaha sana kwa serikali yetu, haswa kwa Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kwa kuweza kutuharakishia hizi documents. Hivi sasa kama mimi niliapply passport last month, lakini imetoka, lakini kuna wengine waliapply kitambo but ijatoka. Nasema ni asanti. Sasa shida iko hapa kwa kucollect. Naweza chukua muda sasa. Kama mimi nilitoka Nairobi usiku, nimefika hapa, I am supposed to collect that passport right now, but vile inaonekana huenda tusiipate leo. Ni hayo tu.
Alafu mnaambiwa kwanza, mnaambiwa mtazipata baada ya muda gani?
Kulingana na ujumbe ambao tunao kutoka kwa Waziri Kithure Kindiki ni kwamba kuanzia leo tarehe 25 kila mtu ambaye alikuwa amesha apply passport anafaa kuchukua passport yake kuanzia leo, and within a month, I think it's within a month, if you will not collect, it will go back and there is a fine.
Sawa sawa. Asante sana. Haya, hebu tuambie wewe kwako hali ikoje?
Niko salama. Kwa majina mi naitwa Collins Odhiambo. Tuli apply passport kitambo. Mi kama mimi nili apply Januari mpaka time kama saa hii ndo tunaambiwa passport zimetoka. Nimejaribu kukuja hapa Kisii hapa mali nili apply na hazijakuwa zikipatikana. Tunaambiwa kulikuwa na shida huko kwa immigration, lakini tangu hiyo time Minister of Immigration aliongea akasema watu wakuje wa collect passports zao. So tumekuja hapa tuangalia hii process inaenda namna gani, like the director ametuambia iko sawa, kila kitu iko sawa, mwenye passport yake atakuwa amepatikana, akikuja hapa atapata passport yake. So tumeamini tutapata passport. Wale wote wali apply watapata passport leo.
Shukrani sana. Nimrod, wacha nizungumze na wengine hapa. Tuanze na huyu mami pia hapa. Tuambie kidogo tutakushikilia. Anza na jina.
Kwa majina naitwa Reverend Esther na nimekuja hapa kwa ofisi ya passport kwa sababu ninaenda nakuja kushukulia kijana. Nimekaa wiki 2 tangu nikuja hapa nikaambiwa bado, lakini siku ya leo tena nimerudi, nimegoja majina, sikusikia jina, lakini ni ofisa tumemupa hiyo document hizo, ameenda ndani kutafuta na tunajua tuna uhakika zitaingia. Tena furaha ingine, wakati nilisikia wanaenda posta, wamekuwa na mpangilio mzuri kwa sababu wamesema zote sirudi hapa kwa ofisi, na hiyo ni furaha yetu, na tunajua hakika tunashukuru kwa sababu ya kazi nzuri Kindiki amefanya, wacha naye abarikiwe.
Asante sana.
Ewa.
Aha.
Thank you. Kwa majina mimi naitwa David Omenge, mkazi wa Kisii. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukran kwa Mheshimiwa Minister for Interior Professor Kindiki. Siku zilizopita tulikuwa na changamoto za kungojea passport, hujui wakati itakuja, hujui mahali imeenda, but now inaonekana kana kwamba iko mpangilio kidogo, sababu wakati mtu unakuja unapigwa picha, unapatiwa ile namba, wanakuambia imeenda Nairobi. Ukija kuinquire inapatikana mahali imefika, kama ni kuchapishwa, wanakuambia ile stage imefika ni kuchapishwa. Sasa naomba tena Mheshimiwa Kindiki aweke bidii sana kwa kusukuma passport ili watoto wanakwenda shule ng'ambo wapate kupata passport in time. Asante sana.
Asante sana. Tuwape pia hawa kwa kifupi tu tuambie hali ikoje, kuna matumaini wakati huu?
Kulingana na venye director ameongea leo, tunaamini ya kwamba matarajio yetu yatafikiwa, lakini hofu yangu ni kwamba licha ya kwamba passport zinatengenezwa kwa muda, nimegundua ya kwamba kuna understaffing katika maofisi zetu za immigration. Ndio maana tunachukua muda mrefu kuchukua passport zetu. Even the location of passport inakuwa issue because the number of staff who are working here are not in tandem with the number of people who are picking their passports each and every day. So matarajio yangu ni kuomba Waziri Kindiki, please work on the work and the staffing part of the system so that tupate passports haraka.
Asante sana. Haya, wa mwisho hapa mzee kwa
Halo, mimi ni Joel. Mimi ni Joel, ni mkaaji wa hapa Kisii. Passport zilikuwa na shida, lakini tangia Kindiki aingie Nyayo House afanye kazi vile inahitajika, hakika tumeanza kuona mabadiliko, na hiyo mabadiliko asidisishe kabisa. Tuwe tunapata passport, ukiweka hapa tuwe tunapata na mwezi moja, na tuongezee maofisa hapa, kwa maana maofisa ni wachache sana. Hiyo tu ndio tunaomba. Karibu.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo Nimrod, ndio hisia mseto tu kutoka kwa Wakenya ambao wamefika hapa ili kuchukua stakabadhi hizo muhimu. Wanasema kwamba jinsi hali ilivyokuwa hapo awali na kwa sasa kuna tofauti kubwa sana. Kwa hivyo wanasema kwamba wanatumai kwamba Waziri Kindiki atakuwa akifanya juu chini ili kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata stakabadhi hizo muhimu kwa haraka iwezekanavyo, na vile vile wakizungumzia kuhusu jinsi ambavyo maafisa wanapaswa kuongezwa katika ofisi mbalimbali za uhamiaji ili kuhakikisha kwamba wameshughulikia Wakenya wengi ambao wanaendelea kurundika katika maeneo kama haya. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Tutakuwa tukiendelea kuzungumza na wengi kuhusiana na shughuli hii nzima. Kwa hivyo tuachie hapo kwa sasa, kwako tena studioni Nimrod.
Asante sana Crispin Otieno akiripoti.